Naitwa Dr. Praxeda Ogweyo, ni mkurugenzi wa huduma shirikishi za tiba katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Nimepokea hapa kumbukizi ya michango ambayo tumeikusanya kwa ujumla kama viongozi na wanamichezo wa SHIMMUTA. Tuna jumla ya 7,891,000.
Nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru
SHIMMUTA,
katika huu msiba na katika shughuli nzima ya kumuaga mwenzetu hapa Bwana Ally Lidengi.
SHIMMUTA, familia moja.
Bwana Ally Lidengi ni mfanyakazi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili
Jamani, naambiwa pia pamoja na mchango huu wa jumla ambao umekusanya sote sisi wenye jumla ya 7,891,000, wenzetu wa TPA wamesema wataongeza tena kidogo kiasi shilingi 200,000.
katika idara ya estate. Alikuwa mfanyakazi hodari na mfanyakazi ambaye alikuwa anapenda sana michezo.
Sasa mimi sijui hesabu, nataka mnifanyie hizo hizo, alafu mniambie ukiongeza 200,000 inakuwa shilingi ngapi?
Tunatarajia kwamba mwili wake tutausafirisha leo kurudi Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ambulance ambayo imeletwa na Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tunatarajia kesho taratibu zote za mazishi zitafanyika kule Dar es Salaam, kwa sababu kule ndio kuna ndugu zake, huku alikuja kwa ajili ya michezo tu.
Bila shaka itafikia milioni 8. Itakuwa ni 250,000, sio 200,000 pekee. Naomba mtu anisaidie hesabu tujue sasa ni shilingi ngapi jumla. Jamani, ilikuwa wataongeza, sasa wameongeza, sio wataongeza, wameongeza 250,000.
Kwa hiyo tunaishukuru sana SHIMMUTA kwa ajili ya wamemwenzi mpaka leo imeamuliwa kwamba michezo isiendelee na hata ufunguzi ambao ulikuwa ufanyike kesho nao hautaendelea hadi hapo atakapokuwa amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele.
Tunakushukuruni sana TPA kwa namna ambavyo mmetushika mkono na kutuongezea nguvu katika rambirambi au mkono wa pole kwa ajili ya mwenzetu Ally Lidengi. Ilikuwa sasa ni 8,141,000. Gari ndio hiyo inaingia, gari ndio hiyo inaingia.
Alikuwa kwenye michezo kama kawaida na wakawa kwenye mashindano ya kuvuta kamba, ghafla akaanguka.
Hii sio hii. Hii sio hii. Sio yenyewe hii. Lakini karibuni viongozi. Hawa ni
Sasa alipoanguka, katika kumpepea hakuinuka, wakamkimbiza hospitali ya mkoa, lakini alipofika kule ikasemwa kwamba ameshakata roho. Kwa hiyo alikuwa kwenye michezo kawaida na asubuhi ameamka vizuri tu. Kwa kweli siwezi kuiongelea kwa sababu kwanza labda tutaifanyia postmortem kule kule, kwa sababu wataalamu wa upasuaji na uchunguzi wa maiti wako hospitalini Muhimbili, na hiki ni kifo cha ghafla ambacho lazima tutakisubject kwenye postmortem. Sidhani kama Morogoro watakuwa wamejua kwamba amekufa na nini, kwa sababu hapa hamna wataalamu wa aina hiyo. Kwa hiyo nategemea kwamba tukifika Muhimbili tutamfanyia postmortem ili kuweza kujua chanzo hasa cha kilichosababisha kifo chake ni nini.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.